Karibu kwenye kusubscribe channel yetu ya CN Online TV. Of course, leo tuko na mrembo mmoja mzuri sana ambaye always amekuwa akitrend sana mitandaoni kwa ajili ya kazi yake ambayo anaifanya, lakini pia moja ya mbishosti ambayo yeye anakwambia ana pesa mingi sana. Sasa I told you kwamba sasa hivi tumemotea sehemu baada ya kumtafuta muda mrefu sana, tulikuwa hatujampata bana. Mambo kwema?
Poa, vipi? Kwema.
Mera upatikani siku hizi. Hivi ruti zako zimekuwa za wapi?
Nipo ndugu yangu, yani kwanza hapa naumwa kifua balaa kwa sababu nilikuwepo Dodoma. Unajua Dodoma vumbi sasa hivi, baridi. Nilikuwa nimeenda kufungua ofisi. Yes.
Hauagi mjini lakini.
Ah, ndugu yangu mambo mengi. Nikisema nianze kupiga simu kila mtu nimwage, ndo hapo nitaanza na kuombwa hela. Eh.
Lakini raha ya matajiri si kuomba hela bana.
Yes, lakini kwa sasa hivi nina biashara nyingi nataka nifungue. Nimefungua saluni Dodoma. Saluni kubwa hamna Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nimewekeza sana hela zangu huko.
Okay.
Yes.
Hivi saluni kubwa mna Tanzania ndio kufunguliwa Dodoma. Kwa nini tumevuka Dar es Salaam tumeenda Dodoma?
Unajua Dodoma ndo kwetu. Alafu mimi nimezaliwa Dodoma, nimekuwa Dodoma, nimesoma Dodoma, so watu wengi sana kule wananifahamu na wananipenda. So nikasema nikafungue kule kwa sababu watu wengi walikuwa wananiambia fungua huku baby, fungua huku, nilikuwa nataka nifungue Dar. Lakini Dar na kwenye nitafungua muda si mrefu.
Bana pazito sana hapo. Mera, mimi nataka nijue kitu kimoja pia. Dodoma tumeajiri watu wangapi kwenye saluni yako? Kwa sababu umesema ni saluni kubwa, hamna.
15.
15.
Yes.
Sasa kwa nini usingetoa Dar?
Dar nitafungua, lakini unajua kila kitu malengo. Na nimejipanga nianze huko cause kule hata mamangu yupo kule, kwa hiyo anakuwa anaisimamia.
Okay.
Yes.
Lakini maisha yako yote hapo Dar.
Yapo Dar.
Ni baby ndo alikupa hizo hela au nani?
Yes baby, na nyingine najiwekeza mwenyewe na biashara zangu tofauti na saluni. Sijua nafanya vixen, afu vixen naniingizia hela, nipo kwenye video nyingi sana.
Biashara gani? Biashara gani? Nataka tujue biashara nyingine ambayo unafanya nje na Vixen na hiyo biashara ya saluni.
Ndugu yangu na biashara nyingi, nasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali kwenda nchi nyingine hivyo yani.
Hii corona huo uiogopi kumbe?
Hapana, unajua hata nisipoenda mimi kuna wafanyakazi wangu wanaenda. Mimi naiogopa, lakini kuna watu nawatuma na walipa wanaenda.
Okay. Wako hapa hapa Bongo au?
Kuna wengine wapo China, wengine wapo Niger, yes.
Okay. Da, Nigeria siku hizi bwana tunatoa mizigo kule. Mizigo inatoka Nigeria ndugu yangu.
Vifaa vya makeup, kule vipo vifaa vya makeup vizuri sana.
Okay.
Yes.
Zito sana hapo. Vifaa vya makeup vinatoka Nigeria. Sio Dubai wala China, sehemu ambako watu tumeshazoea.
Hata huko vipo, lakini mimi napenda nifuate Nigeria. Kule kuna rafiki yangu waga na duka la vifaa afu ananiuzia bei poa sana.
Okay.
Yes, kama foundation mimi nanunua kule foundation moja milioni 1. Na ni OG, umenielewa?
Milioni?
Moja, unacheka.
Hebu acha masiala bwana. Foundation moja?
Serious, foundation moja milioni 1.
Kwa nini? Ina ni kitu gani foundation?
Ni OG. Mtu nikikupaka makeup unakaa nao hadi mwezi.
Ukimpaka makeup
Anakaa nao mwezi.
milioni 1.
Yes.
Hapa Tanzania unauza shilingi ngapi?
Tanzania, sijai kununua vitu vyangu Tanzania. Tanzania sijai kununua kitu hapa.
Hizo nimenunua wapi?
Izereni. Kuna rafiki yangu ananiletea, ametoka nje, anaitwa Kunte.
Okay.
Yes.
Ndio shilingi ngapi hizo kikwambia?
Ah, nilimwambia niambie umenunua shilingi ngapi? Ananiambia eti chukua tu, hiyo ni zawadi, hutaki kujua shilingi ngapi. Labda nimpigie simu kama unataka nimuulize.
Sema hii miwani inapatikana Tanzania, ikali yako ipo.
Imani, sijajua nao pia niletewa na bebi wangu. Sasa sijui kama alinunua hapa Tanzania walitoa wapi, lakini mimi nililetea afu sikumuuliza. Lakini hamna mtu mwenye miwani kama hii, ndio imetoka sasa hivi.
Hebu zoom ile bwana. Hamna mtu mwenye miwani ile kweli? Hebu zoom kwanza.
Lakini nahisi kwa sababu mimi kuna miwani aliniletea inauzwa milioni 2. Sasa sijui kainunua shilingi ngapi.
Okay.
Yes.
Kutokea nje.
Kutoka nje. Yaani sijui sasa alitoa hapa au nje, kwa sababu naye ni mtu yani wa kutoka toka nje Kenya nini wapi hivyo.
Moja ya sifa kubwa ambayo tumeiona mtaani kwa wanasema eti Mera ni mtu miongoni mwa wasichana wachache kutokea Tanzania ambao yeye huwa hatongozwi na mwanaume ambaye hana gari. Yaani sio kama huna gari huwezi kumsimamisha Mera.
Kweli baby, kweli. Oh my God, kifua kinaniuma. Unajua juzi nilikuwa nasimamia saluni napaka rangi imeniathiri. Mafua pia yananiuma. Yes.
Hivi mwanaume halisi ndio yule mwenye gari kweli?
Yes, sasa kama una gari mimi na date na wewe. Yaani mimi nishasema siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana gari.
Kwa nini?
Sasa jamani, eti kwa mfano nataka niende dukani nianze kutembea jamani. Mimi siwezi.
Bana.
Kwa list ya boyfriend wako wote ni magari tu.
Wana magari, ukiwa una gari na kuacha. Au ukinisimamisha sisimami.
Kazima gari kaja kwa Mela. Unajuaje kama la kwake?
Unajua nina machale. Najua tu yani ale lazima mimi namjuaga.
Kwa nini? Unajua?
Anakuwa yani tu anakuwa na mbwembwe zile, kwanza kafungulia vioo vyote, mziki mkubwa, huyo kazima.
Vyo vya wapi sina sasa? Watu elewe.
Anakuwa kashusha vioo vyote. Alafu mziki mkubwa, huyo kazima.
Kuna wengine magari ya kwao lakini wanafungulia muziki mkubwa.
Unajua nikwambie kitu, mimi hapa mimi ndo mjukuu wa kwanza. Bibi yangu kuna kitu alinipa. Mimi namjua mtu muongo na mtu mkweli. Kwa hiyo kuna kitu mimi ninacho.
Cha uchawi.
Sio uchawi baby, yani ni kama vile maono. Mimi hapa wewe mwenyewe hapo naweza nikakuona kila kitu.
Unanionaje?
Ngoja, yani kuna kitu mimi hapa nikikibofya hapa katikati. Najua wewe ni mwanaume wa aina gani, muongo, mkweli, una nini, una nini hivyo yani. So mtu anayekuja na gari ambayo sio yake mimi namjua.
Wewe unaweza kumwangalia kila mtu kwamba ni mwanaume aina gani?
Namwangalia kila mtu na namjua, ni kwenye mboni yako ya jicho mimi naona kila kitu hapo ulipo. Umenielewa Swaiba?
Okay. Kitu gani?
Wewe ni mtu mstaarabu, upo peace, yes, una longolongo. Sijakusifia, nimekwambia ukweli.
Ashakwama tayari hapo jameni.
No. Hapana, usitake nikupe sifa ambayo sio yako. Nimekuona katika moyo. Yes.
Mimi nataka uniambie sifa moja ya msanii mmoja kutokea Bongo. Sijui kama kutakuwa tayari.
Niambie.
Kutokea Makonde nini kule? Kule Mtwara of course kuna Harmonize, kuna Hamorapa, yeah, kuna Tabu Mtingita. Nataka uniambie ukimwangalia Hamorapa na Harmonize, kitu gani ambacho nakiona kwa watu hawa wawili?
Mbona hapa ndo nani?
Hamorapa umjui?
Anafanya nini yani ni
Anafanya muziki.
muziki gani?
Anafanya muziki wa kuimba.
Upi? Muziki wake upi? Ni play ni usikie.
Sasa kuplay nyimbo za watu si copyright hiyo bwana. Nyimbo wa mtu ule. Hamorapa, umjui Hamorapa kweli?
Sijui baby, picha yake nionyeshe.
Okay, basi twende kwa Harmonize. Hamorapa sawa umjui. Harmonize?
Namfahamu.
Hem, tupe sifa zake.
Jamani, anajua kuimba. Mimi nampenda na sina timu.
Tunataka tujue zile sifa za ndani ambazo ukiangalia kwenye kifaa chako cha kwa bibi yako zile zinaonekana.
Kuelewa. Ni ana roho nzuri, yupo peace, anapenda kusaidia. Unaona akamtoa Angela, akamtoa Ibra. Yes, yani yupo hivyo.
Ndio tunaviona wote hivyo. Tunataka ambavyo sisi hatuvioni.
No! Ambavyo uvioni sasa baby, siwezi kusema kwa sababu atanipigia simu atalalamika. Afro ni rafiki yangu sana Harmonize.
Sisi tunataka tujue.
No, nishamwambiaga yeye mwenyewe akasema no, vitu vyangu vingine usiongee hata kama umeviona kwa maono yako uliopewa na bibi yako. Nikamwambia poa, kwa hiyo siwezi kuongea hapa hata mind.
Ule mzigo ulikuwa kwake?
Mziki upi?
Ule mzigo ule.
Mzigo upi?
Ule uliokuwa unaona samba samba mtandaoni.
Sikuona baby. Nilikuwa naumwa hatari wiki hiyo, kwa hiyo sikuwa busy na simu.
Tunataka tujue ule mzigo ambao ulikuwa unasambaa ni wa kwake kulingana na maono ambayo wewe na kifaa chako.
Sasa unajua mimi mtu namuona nikimwangalia. So kifaa eti kiwepo Instagram eti ndio mimi nimeshakiona kwa maono. Wewe utakuwa uongo baby.
Si ushamuona lakini Harmonize? Na ni rafiki yako.
Nishamuona bana, unajua
Kimzumu mzigo si unaona?
yes, kwa mbali. Mzigo naona kwa mbali.
Ulikuwa ni wenyewe.
Yes. Hapana bana, no.
Ni wenyewe sio wenyewe?
Kiukweli maono hayo sina.
Basi mtu ameona maono tena sasa hivi hapo.
Naona ya rohoni, yani roho yako na matendo, lakini hivyo vingine vya mwilini kwenu nyewe wanaume mimi sivioni.
Mara kwanza umesema ukimwangalia mtu unajua huyu ana kitu moja mbili tatu. Ndio tunauliza Harmonize ule mzigo ulikuwa wa kwake?
Ndio maana nakwambiaje, maono ya sehemu hizo za asili mimi sioni, ukubwa, udogo, unene, nini, weupe, weusi mimi sioni. Naona matendo yako na roho yako baby.
Okay. Wewe unajua sana bei za magari sasa hivi kulingana na zile ambazo unamiliki sana magari.
Yes, najua.
Hivi ile gari ya Diamond mpya ile ina thamani ya shilingi ngapi kulingana na vile ambavyo unajua wewe?
Pesa nyingi bro, pesa ni nyingi sana. Mungu wangu, unajua kuna vitu hutaki kuviuliza hapa mara kwa mara. Pesa ni nyingi ile.
Shilingi ngapi?
Kwenye bilioni 500, 600, 700 hivi.
B?
Bilioni 500, 600, 700 hivi.
Tuwe specific. B?
Yaani kwenye bilioni 500, 600, 700 hapo hapo cheza mpenzi.
B?
Bilioni 500, 600, 700.
Ndio gari ya Harmonize.
Yes.
Inaitwaje?
Ferrari, si ndio?
Mimi sijui inaitwaje, wewe si ndio unajua magari?
Labda niingie Insta baby. Oh, Nini sijui.
Inaitwa?
Unajua nilikuwa busy kipindi hicho, sikuifuatilia sana. Simu yangu imezima chaji.
Kwa bei ya Ferrari ndo hiyo hapo B.
Bilioni 500, 600, 700 mpaka 800.
Ndo hiyo ambayo anamiliki Diamond.
Yes.
Ambayo ni mpya.
Yes.
Inaitwaje?
Ferrari.
Ferrari ile jamani. Inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Tumekuwa nimefanya kazi na Kayumba. Data mmefanya kazi na wasanii baadhi hapo. Hivi msanii ambaye anakuapproach sasa hivi kufanya kazi inakuwa ni shilingi ngapi?
Unajua nikwambie kitu? Mimi nina roho ya huruma sana. Tena sana. Marafiki zangu wananijua, watu wangu wa karibu wananijua. Yaani nisiseme kuwatisha. Unajua unapoongea kitu unakuwa unamtisha mtu hata kama atakaje, oh Mela nataka tufanye kazi hivyo. Kwa yaani niseme nitoe tu tangazo kwamba nao sipangi bei, ila naacha msanii apange bei anayotaka mimi kuniita.
20,000.
Oh, sasa 20,000 mimi sasa nikamlipa jamani, kodi Uber njoo nikulipie 20,000 ufike location. Jamani, yaani nikiwafanyia sana labda 500,000. Yaani hapo nimefanya huruma. Na hapo itakuwa nikodie hoteli nilale wiki nzima.
We, video siku moja ulale wiki nzima unafuata nini?
Sasa jamani, si nimemwonea huruma. Unajua video mimi nashoot kwa shilingi ngapi bro?
Sijui.
Video ni kuanzia milioni 50 huko na kuendelea. Siwezi kushuti chini ya hapo. Yes.
Sasa 500,000 inaingiaje?
500,000 nimetolea huruma yangu ya moyoni. Yaani huruma yangu ya kwenye moyo.
Noma kweli. Bibi yako anakuruhusu karuhusu ukashoot hizo video?
Kwa sasa hivi sina baby.
Uko single.
Nipo single. Na wala sihitaji baby.
Umeachika.
Nimemwacha mimi. Nimemwacha.
Chukua umeachika.
Sijaachika, sijawahi kuachika.
Kwamba wewe ni nani?
Mimi ni mzuri, ni binti fulani hivi. Mzuri yani, unajua tena, afu msafi, you know. Si unaona ngozi yangu, siji cream, nipo natural. Lipstick yenyewe ikaniletea afya yangu aitwa Kunte. Kaniambia, oh paka hii lipstick angalau ung'ae ndo kwenye interview. Nikamwambia baby mimi najiamini, nishakwambia mimi ndo mzuri dunia nzima. Mimi ndo mzuri Dodoma nzima.
Yeah.
Yaani Dodoma maili mbili, kwa Mti Mkavu, kwa Mchumia, barabara 6, barabara 9, Kisasa, Nkuhungu, Mipango. Jamani yani mimi ndo mzuri wao. Afu wananijua nikifika pale, oh Mela baby nini nini. So nikamwambia bana, hebu nipake haraka haraka niondoke.
Kumbe umekuja tu Dodoma toka leo ndio umekuja kutoka Dodoma.
Nimefika leo na ndege.
Bwana wewe.
Sema kama nilikuwa na ukarabati wa saluni yangu. Yes.
Kumbe ni mzuri Dodoma, sio Tanzania.
Naanzia tuseme Dodoma na kuja Tanzania. Yaani naanzia chini kwenda juu.
Okay. Kwa Tanzania nzima hakuna.
Mimi ndo mzuri wa kwanza, wanafuata wengine.
Mnachoma sana moto sasa hivi nyinyi mnajiita wazuri.
Ah, no bana, mimi sichomagi mtu moto. No, sina hiyo roho.
Ukikutana na wafanyakazi wako anakuambia bwana siku hizi mtu kachoma moto kwa sababu ya mapenzi. Unajisikiaje?
Wafanyakazi wangu. Kiukweli nikwambie kwanza, mimi wafanyakazi wangu hawezi kupiga story na mimi za hivyo.
Kwa nini?
Mimi nipo busy, mimi ni boss. Nafika hapo anza kunielezea hizo habari za nini. Niambie imepatikana shilingi ngapi, wateja wanakuja hawaji, nifanye nini, nirekebishe nini. Haya mambo mengine hayanihusu. Kwanza ni vitu vya kijinga. Siwezi kusupport chochote, ni ujinga huo.
Wewe mapenzi ni ujinga.
Sasa mimi siwezi kumpenda mtu alafu eti nije kumchoma moto, hiyo ni roho mbaya. Mimi nikiona nimeshindana na wewe, umefilisika, gari yako imeharibika, na pita zangu hivi kushoto taratibu.
Kwa ni wenye hela tu.
Yes.
Pale Dodoma bwana, ofisi yako iko maeneo gani?
Ipo maeneo ya Mji Mpya, maana na ofisi mbili. Mji Mpya pale karibu na msikiti wa Gaddafi.
Oh, yeah.
Na kuna sehemu nyingine Mipango chuoni pale. Chuo cha Mipango, yes.
Okay.
Yaani mkifika pale jamani, bango zangu zipo kama zote, picha yangu utaona pale Mela Official Saruni. Karibuni sana watu wa Dodoma, nawapenda, na watu wote wa mikoani. Mkifika pale ulizia, na nitataja namba zangu jamani, ili mkifika pale kama hata watu wafanyakazi wangu watakuwa hapo busy, nipigieni mimi nitawaelekeza.
Okay.
Yes.
Sawa. Instagram unatumia jina gani?
Mela Official.
Twitter, Facebook.
Facebook Mela CutoG. Mela CutoG.
Huko Twitter.
Twitter jamani, eti ilijifuta, afu sijui watu wapoje, sijui mtu alinifutia.
Bwana wewe, kwani simu mnashika wangapi?
Hii simu si unajua tena mimi na marafiki wengi, kwa mtu anampa, au anampa nicheze game, sijui nifanye nini. Nikamwambia okay, cheza sasa. Amenifutia hadi picha zangu nyingi sana.
Nilikuwa nasoma message hapa, kuna mtu kaniambia bwana hicho kizibali alichovaa huyo kinauzwa Kariakoo.
Wanajidanganya. Mimi sivai nguo za Kariakoo mpenzi. Afu Kariakoo sijafika siku nyingi. Kwa mwaka.
Imeungua soko kule.
Nilipata hizo habari jamani, pole sana, nilihuzunika. Mungu wangu. Ah, acha kabisa. Lakini sijafika siku nyingi sana cause mara ya mwisho nilifuata rasta. Nishakwambia mama yangu alikuwa na saluni eh. Nilimfuatia rasta kule. Nilienda kununua rasta za jumla jumla. Sijafika tena, ilikuwa mwezi wa 6 mwaka jana.
Bana wewe. Awamu ya 5 ilikuwa. Tupo kwenye awamu ya 6 sasa hivi.
Yes. Yes baby.
Bwana, pale YouTube sisi tunatumia CN Online TV. Check na si pale afu uweze kuenjoy. Tulikuwa na mrembo mwenye matashtiti yake, nakwambia ni mrembo ambaye ana pesa mingi sana, so anaitwa Official Mela. Kikubwa una enjoy, so subscribe wa kwanza pia kupata hicho ambacho tunakuwekea sisi hapo. Na huyu mrembo bwana ana ofisi yake kwa Dodoma nakwambia. So kikubwa wale wa Dodoma inabidi mtupe comment hapo kwamba Dodoma kuna ofisi mitaa ipi, watu waje hapo ili tu maisha endelee kufanya. Muziki na maisha, maisha na muziki, of course endelea kuenjoy.